Hali gani mwanamichezo, na karibu sana siku nyingine tena. Leo tunakutana katika kupashana zile habari mbalimbali za kimichezo. Leo tunakumbuka kuna mchezo wa Kombe la Mapinduzi ambao unapigwa visiwani Zanzibar, mchezo ambao unaenda kuwakutanisha Simba Sports Club dhidi ya APR. Katika mchezo huo Simba Sports Club wamejipanga kwelikweli kwa niaba ya kuweza kupata ushindi ili kufuzu kwelikweli kubaki kileleni katika grupu lao kwa niaba ya kutinga katika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi kwa msimu wa 2024 hivi sasa. Kikosi kilichopita cha Simba Sports Club, golini alikuwepo Ali Salim, vile vile Shomari Kapombe, Israel Patrick Mwenda, Kennedy Juma, Che Malone Fondoh, vile vile Hamis Moses Phiri alikuwepo, Sadio Kanouté na vile vile John Raphael Bocco na Fabrice Luamba Ngoma. Hawa ndio wachezaji na Willy Somba Onana. Hawa ni wachezaji ambao wao walikuwepo kwenye kikosi cha kwanza ambacho kilichopita, ambacho kinafuliwa na kocha Abdelhak Benchikha. Vile vile kwa wachezaji wa akiba alikuwepo Teru, David Kameta Duchu, vile vile Kazi Jimison, Luis Miquissone, vile vile alikuwepo Karabaka Saleh, vile vile Musa na Chilunda, vile vile na Baleke. Hicho kikosi ambacho kilikuwepo cha akiba, lakini kwenye mabadiliko ya kikosi cha leo ambacho kinaenda kuvana na APR, hicho ambacho nimekutajia kilikuwa ni kikosi cha kwanza ambacho kilianza dhidi ya Singida Fountain Gate katika mchezo ambao Simba Sports Club walibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Singida Fountain Gate. Lakini katika mchezo wa leo wanaenda kukutana na APR katika mchezo huo ambao unachezwa visiwani Zanzibar, wa Kombe la Mapinduzi wa kufuzu vile vile kuweza kupigania taji hilo kwa msimu huu wa 2024. Tunatambua mwalimu Benchikha hawezi kuwa na mabadiliko makubwa sana kutokana na sababu ambazo alizifanya katika kipindi cha pili kwenye mchezo ambao ulimalizika, ambapo John Raphael Bocco alitolewa akawa ameweza kuingia Baleke, vile vile akawa ametolewa Moses Phiri akawa ameingia Luis Jose Miquissone, na vile vile aliingia Musa, vile vile akaingia na Karabaka. Ukija ukiangalia katika kikosi hicho kiliweza kufanya vizuri sana. Mabadiliko ambayo yapo kwenye kikosi cha leo ni John Raphael Bocco ambaye anaanzia bench, vile vile Moses Phiri pia anaanzia bench, nafasi yake inaenda kushikwa na Luis Jose Miquissone ambaye mchezo uliopita aliweza kufunga goli, lakini pia Jean Baleke anamweka bench John Raphael Bocco ambaye siku hii ya leo anaenda kuanza katika mchezo dhidi ya APR katika mchezo wa Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar kwa msimu wa 2024. Tunatambua uwezo ambao aliuonyesha Israel Patrick Mwenda, yeye amechaguliwa kwenye kikosi cha kwanza siku ya leo, anaanza Shomari Kapombe ambaye yeye siku ya leo atakuwa na kitambaa cha unahodha mara baada ya John Raphael Bocco kuwa katika bench. Onana yeye kwenye kikosi cha kwanza leo anaanza, akapewa nafasi vile vile kama alivyopewa katika kikosi cha kwanza cha dhidi ya Singida Fountain Gate. Ali Salim anaanza pia, Sadio Kanouté naye anaanza, Kennedy Juma na Che Malone. Hawa ni ukuta ambao hivi sasa umekuwa na muunganiko ambao na wenyewe unaanza katika kikosi cha kwanza siku ya leo. John Raphael Bocco atakuwa bench vile vile. Fabrice Ngoma anaanza na yeye kwenye kikosi cha kwanza siku ya leo kwa sababu amekuwa na yeye akiwa ana namba nzuri akicheza na Sadio Kanouté. Kikosi cha Simba Sports Club siku ya leo kiko namna hiyo, ambapo siku hii ya leo anaanza Ali Salim golini, Shomari Kapombe amechaguliwa kuanza kwenye kikosi pia cha kwanza siku ya leo, Israel Patrick Mwenda, Kenneth Wilson Juma, Che Malone, Hamis vile vile Luis Jose Miquissone ameanza, anamweka free bench kama kawaida. Ukija ukiangalia Jean Baleke anaingia leo, anaanza katika kikosi cha kwanza, John Raphael Bocco akitokea bench, Sadio Kanouté anaanza, Fabrice Luamba Ngoma anaanza vile vile na Willy Somba Onana. Hawa ni wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora sana, na wao leo kocha Abdelhak Benchikha ameamua kuanzisha, lakini huku kwenye bench kama kawaida Fili atakuwepo, Bocco vile vile atakuwepo Teru Duchu wakazi, vile vile atakuwepo Jimson Mwanuke na Karabaka Musa na Chilunda. Hawa ni wachezaji wa akiba ambao watakuwepo.
Kuwavaa APR katika mchezo wa Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar. Wewe unaweza ukawa ni mdau wa soka, pia unaweza ukawa labda ni shabiki wa Simba Sports Club. Kikosi kiko namna hiyo. Je, kikosi hiki cha Simba ambacho hivi sasa kimekuwa na mabadiliko ya mara kwa mara kutokana na kujitafuta ili kuweza kukaa sawa, kinaweza kikafurukuta mbele ya APR ambapo wanapigania katika mchezo wa Mapinduzi au Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar? Unaweza ukaacha maoni yako juu ya kikosi hicho. Je, siku ya leo kitatoboa? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanajiri wakati wote.